Halmashauri ya Wilaya Serengeti inatekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi na maelekezo ya serikali kwamba kadri tunavyokusanya fedha, kabla hatujaanza kutumia, tunaondoa ile fedha ya maendeleo hasa 10% ambayo 4% tunapeleka kwa vijana, 4% tunapeleka kwa wamama na 2% tunapeleka kwa watu wenye ulemavu. Na hili tumekuwa tukilifanya mara kwa mara. Tumeendelea kupata uzoefu kadri tunavyoendelea kutoa mikopo na hasa kuona ile miradi inayolipa, ile miradi ambayo inaweza kumnufaisha mtu. Sasa hivi ndiko tumejielekeza, ndio maana tumekuja sasa na wazo la kuhusika na vijana hawa ambao tunaamini wanaweza kufanya kazi vizuri hasa kwenye biashara hii ya bodaboda. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini kwa hawa watu ambao wamepata fedha, nyie ndugu zangu wa bodaboda, hizi fedha ni kwanza ni kuonyesha jinsi ambavyo serikali inawapenda na inatamani mtoke kwenye eneo moja mwingie hatua nyingine. Kwa hiyo ni wazo kuu kwamba serikali ambayo inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi inaangalia maeneo yote, hasa watu walioko chini. Ndio maana tumetoa fedha hizi. Lakini hii fedha ni mkopo, hatujawapa hela bure. Huu ni mkopo, lazima urejeshwe, na usiporejesha tutakukamata, kwa sababu tumeweka mkataba na hata hizi kadi tunazo, na tumepata ugumu sana hasa wakati wa urejeshaji wa hii mikopo. Wengine wakishapata wanatoroka, wakipata fedha wanatumia vibaya na baadaye wanaondoka, na inatupa shida kufuatilia hii mikopo. Maana hii mikopo ni kwamba hizi fedha mlizozichukua zikirejeshwa zinawapa tena watu wengine. Kwa hiyo ndio maana yake zinaita revolving. Mnafanya, mnarejesha na tunawapa watu wengine. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuwa tumeshughulikia na vijana wengi kadri mnavyokuwa mnarejesha. Kwa hiyo taratibu za marejesho mmeshaelekezwa, na usiporejesha ni mwizi kama mwizi mwingine. Kwa hiyo tunakukamata kama mhalifu na tunakushughulikia kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo msifikiri serikali imewapa bure. Kwa hiyo mgeni rasmi, tunakushukuru sana.
Kwa ajili ya kufanya biashara hiyo ya usafirishaji.